Ambazo zimegonga vichwa vya habari kutoka kaunti zote 47. Jina langu Ben Chumba, sema nasi kupitia mitandao ya kijamii kwenye Twitter @KBCChannel1, kwenye Facebook pamoja na vile vile YouTube @KBCChannel1. Alafu pia mtazamaji, unaweza ukasakura kwenye mitandao ya www.kbc.co.ke ili uweze kufuatilia taarifa zetu. Kumbuka mtazamaji, hii leo tunaangazia taarifa mbalimbali, mojawapo ikiwemo ni ile taarifa ambayo ilitolewa na gavana wa kaunti ya Meru ambaye alitoa matamshi ambayo kidogo yalionekana kuzua taharuki mbalimbali. Na Baraza la Kitaifa la Mashirika Yasiyokuwa Kiserikali yameweza kutupilia mbali matamshi ambayo yalitolewa na seneta wa kaunti ya Meru Mithika Linturi akisema kwamba matamshi kama hayo huenda yakachochea kalete ugomvi huku taifa likiandaa kufanya uchaguzi mwaka huu. Kwa hivyo tunafululiza moja kwa moja hadi jumba la Nyayo ambapo tunawapata wale wanachama wa Baraza la Kitaifa la Mashirika Yasiyokuwa Kiserikali.
Call for decorum and peaceful nation during this year. Karibu daktari.
Thank you very much, and good morning, everybody. As we begin this year of elections, we need all of us to be sober. I would like to appeal to the youth in particular to take the mantle and be the architects of the society, the Kenya that should be. Let them be the engineers that draft and craft the Kenya that should be. And the youth should not be mobilized by the politicians to cause chaos and mayhem as we witnessed in 2007, 2008. As we talk now, we can hear the drums of war. The kind of narrative that is coming out is quite divisive. You can never have a society where there is no diversity. Diversity in terms of resources, in terms of power, in terms of access and use, in terms of being rich and not being so rich. And our diversity in this nation is our blessing. We should be able to celebrate the differences. My brother has just said that we should be proud of who we are, how we are defined by our culture and even our identity. And we must accept that we are created different, and we must be different, and we must celebrate the differences and accommodate the differences in order for us to live in peace. I want to appeal to our religious leaders to be the conscience of this nation, the conscience of our leaders, political leaders. I would like to appeal to our wazee, the elders in every community, to come up very strongly and to give guidance to the youth and to those politicians that are willing to be given guidance. It doesn't matter who becomes the president of this nation. What matters is that we have people who want to bring this nation together and move this nation To a notch, a much higher notch, not only in terms of economic development, but also in terms of peaceful coexistence. We have the instruments. The first instrument is our national anthem. That is both a prayer and an inspiration and aspiration of what this nation should be. If we value this nation, let us use the national anthem to anchor all that we are doing to build this nation. We have the Constitution. Our Constitution is among the best. And indeed, our Constitution provides the framework for peaceful coexistence. Let us use that. I want to appeal particularly to the lawyers, and I will not shy to say that the lawyers have the key to ensure that law and order is maintained, because it is the lawyers that know where the loopholes are and who defend those who create mayhem.
Na mtazamaji, ni matangazo ya moja kwa moja kutoka jumba la Nyayo hapa Nairobi, ambao walikuwa wanazungumza pale ni wanachama wa Baraza la Kitaifa la Mashirika Yasiyokuwa Kiserikali wakitoa kauli yao kuhusiana na matamshi ya wanasiasa ambao yanazidi kuzoa ama yanazidi kutoa maoni mbalimbali, kwani hivi majuzi katika mkutano wa kitaifa katika mkutano wa kisiasa kunradhi huko Eldoret, Seneta wa Meru Mithika Linturi alitoa matamshi kidogo ambayo yanaonekana kuzua uchochezi. Mtazamaji, wao wanasema kwamba jambo la kwanza wanawarai wanasiasa pamoja na wafuasi wao kujiepusha na matamshi ya uchochezi ambayo yanaweza kuzua vurugu. Hivyo hivyo, mtazamaji, pia wametoa wito kwa maafisa usalama kuhakikisha kwamba wale wanaohusika na matamshi ya uchochezi wanachukuliwa hatua za kisheria. Ni taarifa, mtazamaji, ambayo inafuatiliwa na mwanahabari wetu Zainab Saidi ambaye yuko katika jumba la Nyayo na atatuarifu zaidi katika taarifa zetu za baadaye, hususan mwendo wa saa 7 katika lugha ya Kimombo. Tuendelee na Kurunzi Mashinani ambapo raia 94 wa asili ya Ethiopia wakiwemo watoto walikamatwa kwenye nyumba moja ya makazi mjini Kitengela.
Raia hao wa kigeni waliokuwa wamedhoofika kiafya kutokana na njaa walinaswa na maafisa wa polisi katika nyumba moja ya makazi ya eneo la Mlimani mjini Kitengela kufuatia vitendo vya kushuku vilivyokuwa vikiendelea katika nyumba hiyo. Afisa mkuu wa polisi katika kituo cha Mlimani, Nathaniel Adika, alisema raia hao yanasemekana walikuwa njiani kuelekea Afrika Kusini kupitia kituo cha mpakani cha Namanga. Raia hao waliingizwa humu nchini miezi 4 iliyopita na huenda walikuwa sehemu ya mpango wa ulanguzi wa binadamu. Kamanda wa polisi wa eneo la Isinya, Ancent Kaloki, alisema raia hao watafikishwa mahakamani kabla ya kurejeshwa katika nchi waliotoka.
Hii shida yetu. Alafu saizi ana saidieni basi. Ontoke na umbani yetu. Ajui umbani yetu, baba yetu ajui, kaka yetu ajui, kulale tu uko msiku ndani tu. Saizi yenu tu. Mimi miaka 18. Mimi.
Nchi gani umezaliwa?
Sijui.
Umetoka wapi?
Toka Ethiopia. Anatafuta kazi ya Kamuyale. Anashika tu, analetea huko. Anashika klabosu. Anashikia huko kule.
Tunaelekea kaunti ya Kilifi, mtazamaji, ambapo ningependa uchore taswira hii. Shule ya msingi ya Milimani katika kaunti ndogo ya Malindi, kaunti ya Kilifi, haina miundo msingi. Shule hiyo ambayo haiko mbali kutoka katikati ya mji wa Malindi haina vyoo ama ina vyoo viwili pekee na haina madarasa na madawati za kutosha. Walimu hawana afisi na wanalazimika kuketi chini ya mti wa korosho.
Shule ya msingi ya kijamii ya Milimani iliyo katika kaunti ndogo ya Malindi, kaunti ya Kilifi, iko katika hali mbaya. Shule hiyo iliyo na wanafunzi 188 ina madawati 10 pekee na wanafunzi wanalazimika kuketi sakafuni. Huwa vigumu kwa walimu kulipwa mshahara na wakati mwingine wao hulipwa shilingi 1,000 pekee mwisho wa mwezi. Joseph Kambi Kazungu ambaye ni mwalimu mstaafu anayehudumu kama naibu wa mwalimu mkuu wa shule hiyo anasema shule hiyo ina vyoo viwili pekee ambavyo walimu na wanafunzi wanatumia pamoja, na wakati mwingine wanalazimika kuomba vyoo vya majirani.
Tukipata mwisani wa kutupatia vitabu, hiyo nayo itakuwa inatusaidia zaidi, lakini madawati hasa, manake hutaweza kufundisha mtoto chini akiwa anaandika, basi aweke kwenye miguu au mapaja, itakuwa si.
Nikiripotia Kurunzi Mashinani, naitwa Wamboi Otiende.
Bado tukisalia eneo la pwani ni kwamba familia moja katika eneo la Mombasa ilisherehekea siku ya kuzaliwa ya mmoja wao kwa kutoa msaada wa chakula na vifaa vingine kwa makazi ya wakongwe eneo la Tudor.
Makao ya Hamza yanayojulikana kama nyumba ya wazee yana zaidi ya wazee 50 na yamekumbwa na uhaba wa chakula kwa muda sasa. Msimamizi wa makao hayo Alex Muturi amesema kuwa licha ya utoaji chakula kwa mgao, hali inaendelea kuwa mbaya.
Changamoto ambazo tunazo hapa, kuna wazee hawana vitanda, vitanda vyenyewe ni vya zamani vimevunjika, halafu kuna kunguni, halafu kuna baadhi ya nguo ambao wazee pia hawana.
Tuko na matajiri wengi sana katika Kenya yetu, hata nyinyi mnajua, lakini hawakuji kutuangalia. Na nyinyi mmejitolea mkaja kutuangalia hii masaa, mkajitolea kwa masaa na mkajitolea kwa pesa zenyu na kwa roho zenyu. Kwa hivyo Mungu ambariki sana, na tutakuwa tukimwombea.
Muturi amesema kuwa mbali na ukosefu wa chakula, wazee hao hawana malazi, mavazi na wengine wanahitaji matibabu maalum. Ikitoa msaada huo, familia hiyo ya Hamisi Mwaguya na mkewe ilitoa wito kwa serikali ya kaunti ya Mombasa kushughulikia tatizo la mgomo wa wahudumu wa afya ili wazee hao wasitatizike wanapohitaji huduma za afya.
Kitu ambacho tutaendelea kufanya kutia moyo wenzangu, na si Nzingo peke yake au Malha ama Abi, ni umri wetu wote ambao tunaweza kushikana pamoja, kwa sababu umoja ni nguvu na kusaidia watu wazima.
Kwa hivyo mimi ni kutaka kuomba serikali ya jimbo la Mombasa iangalie haya masuala ya madaktari ambao wanaangalia wananchi wa Mombasa, ambao wanaangalia hawa wazee wetu ambao ni wagonjwa, ili wasifanye ile mgomo.
Na vyama 42 vya kandanda vya kaunti na viongozi kutoka eneo la Pwani walidhihirisha kwa kauli moja Twaha Mbarak kuwania kiti cha shirikisho la soka humu nchini FKF katika uchaguzi unaotarajiwa kufanyika Aprili mwaka huu. Wakiongozwa na mbunge wa Jomvu Badi Twalib, viongozi hao walisisitiza haja ya kufufua viwango vya soka ambavyo vimedorora kwa miaka mingi nchini kutokana na uongozi mbovu na kutoshirikishwa kwa wadau wote.
Atawania kiti cha urais wa FKF katika uchaguzi wa mwaka huu pamoja na Andrew Wamukota kama makamu wa rais, na ni miongoni mwa watu wachache ambao wametangaza nia yao ya kuwania nafasi hiyo.
Mara nyingi
Wakiongozwa na mbunge wa Jomvu Badi Twalib, viongozi walisisitiza juu ya haja ya kufufua viwango vya soka ambavyo vimedorora nchini kwa miaka mingi kutokana na uongozi mbaya na ukosefu wa ushirikishwaji wa washikadau wote.
Wale viongozi waliopita, viongozi walipita katika sehemu nyingi sana. Twaha Mbarak amesimama na mpira kwa miaka ya kutoka utotoni mpaka leo. Mimi nikiwa mjumbe nasema wakati Wa kupanga mpira kwenye meza umekwisha. Ni lazima tutafute viongozi ambao miguu yao ilikanyaga katika miwanja wa mpira, na kiongozi huyo ni Twaha Mbarak ambaye yuko hapa.
Twaha alisisitiza dhamira yake ya kuhakikisha usambazaji sawa wa fedha kwa kaunti zote 47 ili kukuza soka kote nchini. Kamati ya muda ya FKF inayoongozwa na jaji mstaafu Aaron Ringera, ambayo iliteuliwa Novemba mwaka jana na waziri wa michezo Balozi Amina Mohamed kuendesha kandanda nchini kufuatia kuvunjwa kwa shirikisho la FKF, lina jukumu la kusimamia uchaguzi mpya wa FKF nchini kote kufikia Aprili mwaka huu, wakati muhula wao utakapokamilika. Nikiripotia Kurunzi, mimi ni Frederick.
Kikosi chetu kizima cha wanahabari na wahariri bado kinashughulikia taarifa mbalimbali na tutazidi kukupakulia taarifa pindi tu zinapojiri. Lakini kwa sasa nampisha mwenzangu Gladys Mungai kwenye makala ya Tamrini. Kumbuka kutembelea tovuti yetu maridadi kabisa ya www.kbc.co.ke kwa taarifa zaidi. Jina langu Ben Chumba, kwa heri.
All of our creditors came around, but we couldn't pay them all. So they just robbed us.
Today I'm going to teach you about generosity.
And the way you do that is by taking my money from me?
How will you get the money to pay off your house? How are you ever going to win your wife back?
I want to protect those I hold dear. I want to help the folks here, but I can do nothing.
This house doesn't belong to you. If you want to live here, pay up.